Takwimu za hivi karibuni za ajira kutoka Shirika la Kitaifa la Takwimu KNBS kwa utafiti wa kiuchumi wa mwaka 2025 zinaonyesha picha mchanganyiko. Ripoti hiyo, mtazamaji, inaashiria ukuaji mzuri katika uundaji wa ajira zisizo rasmi na ongezeko dogo katika sekta mamboleo. Hapa kuna ufafanuzi zaidi unaohitajika. Tazama taarifa hii.
Uchumi wa Kenya ulirekodi zaidi ya fursa mpya 700,000 mwaka 2024, huku sekta hiyo rasmi ikichangia nafasi 703,700 ambayo ni asilimia 90 ya ajira zote mpya nje ya kilimo cha kiwango cha chini. Hii ni chini kiasi ya nafasi 720,000 ambazo zilibuniwa na sekta isiyo rasmi mwaka 2023. Na kulingana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la waajiri la Kenya Jacqueline Mugo, kuna pengo kubwa la elimu na mafunzo katika soko la ajira.
Young people need to be future ready. This calls for strategic investment in skilling, reskilling, and upskilling. We must constantly ask ourselves this question: what are we training our young people for? Education and training must move in step with the needs of the job market. And I can tell you there's a huge gap between the needs of the job market and what is happening in our learning and education institutions.
Kwa upande wa mapato, mgao wa mishahara uliongezeka kwa asilimia 7.2 hadi takriban shilingi bilioni 3, na sekta binafsi iliongeza ukuaji huu kwa ongezeko la asilimia 7.7 hadi shilingi bilioni 2.2, huku gharama ya mishahara ya sekta ya umma ikikua kwa asilimia 5.8 ikichangia asilimia 29.4 ya malipo yote ya mishahara. Mapato ya wastani ya kila mwaka yaliongezeka kutoka shilingi 800,000 ya mwaka 2023 hadi 900,000 mwaka 2024. Hata hivyo, mapato halisi kila mwaka yalikuwa ya chini kidogo kutoka shilingi 667,000 hadi shilingi 665,000 kutokana na shinikizo la mfumuko wa bei.
Through Business Africa Employers Confederation.
Hata hivyo, Jacqueline Mugo ana matumaini kuwa mambo yataboreka.
Initiative FKE has undertaken is an annual skills mismatch survey, and this is the one I'm talking about. In an effort to understand the dynamic nature of the job market and identifying the key gaps that inform the development of skills in our country. This helps us to anticipate the skills that will be in demand and guide our youth accordingly. Secondly, in our commitment towards bridging the gap between the classroom learning and the real demands of the labor market, FKE, in partnership with GIZ, who just spoke before me, is proud to be implementing the dual training program across various TVET institutions in this country. Through this initiative, we have successfully mobilized over 200 companies to provide workplace training opportunities, giving students practical hands-on experience in real work environments.
Wakati sekta isiyo rasmi ikiendelea kuendesha ukuaji wa ajira, kasi iliyopungua ya ukuaji wa mishahara na kupungua kwa mapato halisi kunaonyesha changamoto za kiuchumi zinazoendelea.
Asante sana Paul Nabiswa kwa kutia sauti taarifa hiyo iliyoandaliwa na Nina Shaban.